Kahawa ni mojawapo ya zao la fedha muhimu sana nchini, umuhimu wake ukiwa umerekodiwa tangu kilimo chake kuanzishwa na mkoloni humu nchini, na kahawa ya Kenya ikisalia kuorodheshwa kama mojawapo ya aina zenye ladha njema zaidi ulimwenguni. Lakini miaka imepita, wakulima wa viwango vikubwa vya kahawa na wale wa viwango vidogo wamesalia kuteta kuhusu bei ya kahawa.
Moja ilikuwa na pesa mingi. Kahawa ni mmea ambao iliinua watu sana sana, watu wa Kangundo sana, kwa sababu mijengo sana unaiona ilifanyikwa na kahawa. Malipo ya kahawa ilikuwa tunalipwa vizuri wakati ilipandwa, na wazee wengi au wazazi wengi walisomesha watoto na kahawa. Kama mimi.
Miaka 10 iliyopita wakulima wengi waling'oa mimea ya kahawa na kuamua kuwekeza kwenye kilimo tofauti. Wakulima wakilalama bei, huku serikali ikishikilia kwamba kitaifa bei zilikuwa nzuri, ila ilikisiwa uongozi wa mashirika yaliyosimamia uuzaji wa kahawa nchi za nje ndio uliowazorotesha wakulima.
Kahawa wakati hiyo tulikuwa tunalima ilikuwa rahisi kwa sababu tuko na society ambao tulikuwa tukipeleka kahawa na society committee management walifanya walikuwa wakitupatia madawa ya kahawa, walikuwa wakitupatia fertilizer, walikuwa wanatutumia wafanyikazi wa kutuspray hiyo dawa, alafu kama ni gharama wanakuja kata kitu kidogo tu mwisho wa tukilipwa. Na wakati hiyo kahawa haikukuwa na ugumu sana kwa sababu wakulima walikuwa tu wanategemea vitu mingi kutoka society, hata watu wa kufruni tulikuwa tukipewa na society.
Wakenya wengi wamejawa na kumbukumbu za jinsi walivyosomeshwa kwa karo iliyotokana na zao la kahawa. Wakubwa kwa wadogo wakikumbuka vyema jinsi msimu wa kahawa ulileta mazuri kwa jamii. Lakini sasa mimea ya kahawa imesalia kuwa kama inayoharibu nafasi shambani.
Mimi nilisoma na kahawa kwa sababu wazazi yangu hawakukuwa na mahali ingine wanaweza pata kazi, na walijaribu nikasoma na kahawa mpaka mahali nimefika.
Mwaka uliopita zao la kahawa nchini lilishuka kwa kiwango kikubwa kwa miaka 2 mfululizo kutoka magunia 930,000 hadi magunia 700,000. Hii ikiaminika kuwa ni kutokana na wakulima wengi wa kahawa kubatilisha mtindo na kuanza ukulima tofauti.
Hii kahawa imekuwa ngumu kwa sababu hiyo vitu yote ilikatwa na society. Hakuna dawa tunapewa, hakuna chochote society inapewa. Sasa ikawa ni mzigo kubwa kwa wakulima. Kwanza kulipa hiyo kahawa pa kilo tulikuwa tunalipwa 10 shillings per kilo, 10 per kilo. Kombea hiyo kazi yote ni lazima wewe mwenyewe ufruni, ni lazima uweke fertilizer mara mbili au tatu, ni lazima ulimie hiyo kahawa, ni lazima wakati ya kuitoa kwa shamba uwe na watu wa kutoa kwa shamba na kupeleka kwa factory.
Hata hivyo, bei za kahawa zinaaminika kuzidi kuimarika, japo wakulima wengi hawajashawishika vya kutosha kurejelea ukulima wa kahawa. Kwa wengi, ukulima wa vyakula kama maharagwe na mahindi kumewafaa kwa sasa.